Karibu kwenye kipindi chetu pendwa cha Pawa Pod kinachoangazia fursa mbalimbali za kiuchumi, kijamii, teknolojia, ushirika. Na leo katika kipindi chetu tutazungumzia mada ambayo inahusu mikopo ya gharama nafuu kwenye SACCOS. Sitokuwa mwenyewe, nitakuwa na mgeni wetu kutoka katika Chuo cha Ushirika Moshi, Mhadhiri Bwana CPA Riziki. Atatuelezea nini maana ya mikopo na fursa mbalimbali, changamoto. Karibu tusikilize. Karibu mgeni wetu.
Kwa majina naitwa Riziki Saidi, mimi ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi katika masuala ya uhasibu na fedha. Leo tupo kwenye kipindi chetu kuzungumzia gharama za mikopo. Hasa hasa tutaiangazia mikopo katika SACCOS. Asante sana.
Labda wapenzi watazamaji wangependa kujua nini maana ya mikopo tunavyozungumzia mikopo.
Yeah. Asante sana. Mada yetu ya leo inazungumzia sana sana mikopo, hasa mikopo kwenye SACCOS na gharama zake. Tunapozungumzia mkopo ni fedha au kitu chenye thamani ya fedha ambayo mtu anapewa kwa muda fulani akae nacho alafu aweze kurejesha. Na anapotakiwa kurejesha anatakiwa arejeshe zaidi ya ili kuweza kufidia kwa ule muda ambapo amekaa na ile fedha ama kitu chenye thamani ya fedha.
Na tunapozungumzia kwenye SACCOS, watu wengi wanazungumzia mikopo ya gharama nafuu au kwenye taasisi nyingine za kifedha.
Ndio.
Mpenzi mtazamaji angependa kutambua nini maana ya mikopo ya gharama nafuu. Mtu anaposikia mikopo ya gharama nafuu avute taswira gani?
Dhana ya mikopo na gharama zake sasa hivi imekuja sana kwenye jamii kutokana na hii dhana inayokuja sasa hivi, wanasema kuna mikopo ya kausha damu. Kwa hiyo unakuta sasa watu wanaanza kujiuliza sasa mikopo ya kausha damu imekuja tena inahusishwa na gharama za mikopo. Kwa hiyo ndio maana dhana ya mikopo na gharama zake imekuwa swala la msingi kulizungumzia kwenye jamii. Kwa hiyo tukizungumzia gharama kwanza ya mkopo ni nini? Kusema gharama ya mkopo sana sana watu wanaangalia ile riba atakayokuja kulipa juu ya mkopo. Kwa sababu unapopewa labda umepewa 100,000 kama mkopo, unapotakiwa urejeshe 110,000. Kwa hiyo sasa tunasema ile ndiyo gharama ya mkopo, na sehemu kubwa watu wanaiona katika riba juu ya mkopo. Lakini kwa tafsiri kwamba gharama za mkopo ni nini, kwa maana ni pesa zote zile ambazo utarejesha juu ya kiasi cha fedha ya mkopo ambayo umepewa. Kwa mfano, unaweza wakati unaenda kuchukua mkopo, basi kuna ile ada ya uweza kuchakata ule mkopo, unaweza ukawa umelipa, labda wengine wanachaji 2%, wengine wanaweza kuambia lete 5,000, lakini unaporejesha pia unatakiwa ulete zaidi ya, inasema sasa ni riba. Kama umechukua 100,000 ukarejesha 110,000, kwa hiyo ile 10,000 nayo ni riba. Kwa hiyo unaweza kuna ada hapo ya mkopo, lakini kuna ile fomu umechukua labda ya kuombea mkopo, labda unachajiwa. Lakini pia mwingine anaweza akashindwa sasa katika kwenda kurejesha ule mkopo, akajikuta sasa anatakiwa alipe na adhabu. Sasa nayo ile nayo ni sehemu ya mkopo. Kwa hiyo kwa tafsiri nyepesi kwamba gharama za mkopo ni zile sasa mtu atakazolipa juu ya kiasi cha fedha cha mkopo ambacho amepewa. Lakini kwa jamii ukisema tu gharama ya mkopo, moja kwa moja tunaenda kwenye riba. Na nafikiri kwa hiyo dhana nyepesi sasa ndio maana baadaye mtu anajikuta analipa zaidi ya kile ambacho anatakiwa alipe, kwa sababu yeye wakati anaenda kuchukua mkopo alidhani riba tu ndiyo sehemu ya gharama za mkopo. Kwa hiyo na nikisogea mbele ulipozungumzia kwamba gharama nafuu, dhana ya jamii inaangalia riba. Lakini tukisogea kuangalia kwamba gharama nafuu, lazima uhusishe na masharti ya mkopo ule ambao umetoka. Masharti kwa maana kwamba huo mkopo unarejeshaje? Kwa sababu unaweza kuambiwa bwana, riba huu mkopo ni 2% tu, ni rahisi, ni 2%. Au unaweza kuambiwa bwana, riba ya mkopo ni 5%. Sasa hujaangalia ile 5% ni ya mwezi, ile 5% ni ya mwaka. Sasa kusema riba 5% kwa mwezi au kwa mwaka, ikiwa kwa mwaka itakuwa ni story tofauti, na ikiwa kwa mwezi itakuwa ni story tofauti. Kwa hiyo kwa mwaka ina maana sasa kama ni 5%, ina maana hiyo ni 60%. Kwa hiyo unaweza kuona ni kubwa. Kwa hiyo sasa ukisema nafuu, tunaangalia riba yenyewe, lakini na masharti yaliyojenga ule mkopo hadi ule mkopo unarejeshwa.
Kwa taasisi nyingi na kwa mbalimbali ambazo zinajihusisha na masuala ya kifedha katika jamii, SACCOS ni taasisi mojawapo ambao kila mwanajamii ukimuuliza leo anaamini kwamba inatoa mikopo yenye riba nafuu au mikopo yenye gharama nafuu. Wewe inaizungumziaje SACCOS kwenye kutoa mikopo ya gharama nafuu?
Asante sana, swali zuri. Kwanza, SACCOS ni chama cha ushirika wa akiba na mikopo, na tofauti na taasisi nyingine, SACCOS inajengwa na wanachama. Sasa uzuri wake, wanachama hao hao ndio wanakuwa wateja wa hiyo SACCOS. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba mmiliki, mwanachama anakuwa mmiliki wa hiyo SACCOS, lakini anakuwa mteja. Kwa hiyo ndio maana sasa inaleta hiyo dhana sasa kwamba ya SACCOS inatoa mikopo kwa gharama nafuu. Kwa sababu gani? Kwamba kwanza kwenye SACCOS ule mtaji wa kukopeshea unajengwa na wanachama wenyewe kupitia akiba. Kwa hiyo sasa zile akiba muda mwingine kwa sababu unapojenga ama unapotengeneza riba juu ya mkopo, pia unaangalia chanzo, pesa uliyoipata ya kukopeshea. Kwa hiyo kwa mara nyingi tunasema ile pesa iliyopatikana kwenye SACCOS ya kukopeshea haina gharama kwa sababu imetoka kwa wanachama wenyewe. Kwa hiyo inawezekana ikawa haina kabisa gharama ya mtaji ama ikawa gharama ya mtaji ndogo, na ndio maana kwenye kutengeneza bei ya mkopo ama gharama za mkopo inakuwa ipo chini. Kwa hiyo kwanza SACCOS inatoa mikopo ya gharama nafuu kwa sababu SACCOS inatumia akiba zake kuwakopesha wanachama, ambapo hizo akiba hazina gharama ama zina gharama nafuu. Lakini pili, kwamba SACCOS ni taasisi ya wanachama wenyewe, wao ndio wamiliki na wao ndio wateja. Kwa hiyo wanapoenda kutengeneza bei ya mkopo ama gharama ya mkopo kwenye mkutano mkuu, hawawezi wakajipangia bei ya juu wakijua kwamba wao ndio wanakuja kutumia hiyo mikopo. Kwa hiyo wanakuwa na nafasi ya kutengeneza bei ambayo ni nzuri ama gharama nafuu, ili kila mmoja kama mwanachama aweze kufikia. Na dhana ya chama cha ushirika wa akiba na mikopo ni kuja kuwasaidia watu kufikia mikopo. Sio katika dhana ya kupata faida. Kwa hiyo unakuta kwamba ile bei inatengenezwa katika dhana hiyo kwamba tunataka tuwasaidie watu katika kupata mikopo. Lakini ndugu mtangazaji, ni kwamba sasa hiyo ipo dhana. Sasa je, ni kweli kwamba SACCOS inatoa mikopo yenye gharama nafuu? Sasa ni kitu cha kujiuliza. Maanake sasa hivi imekuwa tofauti. Sasa kwamba SACCOS inatoa mikopo ya gharama nafuu, lakini ukiingia ndani ukifanya malinganisho na taasisi nyingine, unaweza ukajikuta kwamba SACCOS imetoka katika ile dhana yake ya kutoa mikopo kwa gharama nafuu. Kwa hiyo kuna muda SACCOS inatoka kwenye ile dhana ya kutoa mikopo ya gharama nafuu. Na kwa sababu gani? Kwa sababu unakuta SACCOS imetoka kwenye ile dhana ya kutumia akiba zake kuwakopesha wanachama, au wanachama wamekuwa wavivu wa kuweka akiba. Kwa hiyo SACCOS imekosa kupata mtaji wa kukopeshea wanachama wake. Kwa hiyo mwisho wa siku wanaenda kukopa kwenye taasisi nyingine kuja kukopeshea. Kwa hiyo wakishaenda kule kukopa, ile pesa tayari inakuwa na riba, na wao wakija kuongeza riba, kwa hiyo tayari unajikuta kwamba SACCOS inatoka nje ya malengo. Lakini cha pili ni kwamba ukiachana na swala la mtaji kwenda kuchukua nje, kwamba SACCOS muda mwingine imekuwa inatumia njia za kukokotoa riba ambazo sio rafiki. Kwa hiyo katika maandishi unakuta kwamba unakuta ni gharama nafuu, kwamba riba ni 10%, lakini inakokotolewaje nayo inakuja changamoto inaifanya SACCOS idondokee kwenye riba ambazo zipo juu sana.
Unaweza ukatuambia labda changamoto ambazo zinaweza kupelekea hii mikopo kuwa na gharama za juu?
Yeah, changamoto zipo ambazo zinaweza kupelekea mkopo kuwa gharama za juu. Kwanza kwamba huyu anayekopesha hii pesa ameitoa wapi na kule alipoitoa ina gharama ya kiasi gani? Nimezungumzia kwenye SACCOS kwamba wataweza kutoa mikopo ya gharama nafuu endapo watakopesha kwa kutumia akiba zao. Kwa hiyo ina maana sasa wakienda kuchukua pesa nje kwenye taasisi nyingine ambao watachajiwa riba na wao kuja kukopesha, hawawezi kufikia kwenye mikopo ya gharama nafuu. Lakini changamoto nyingine inakuja na asili ya ule mkopo. Kwamba mkopo wenyewe unaonekana ni hatari. Kwa maana ukuta mikopo ya kilimo siku zote yenyewe mikopo ni hatari. Kwa sababu ile hatari ya kupoteza ni kubwa. Kwa hiyo unakuta ule mkopo wenyewe tu asili yake ni kwamba unatakiwa uchaji gharama kubwa, riba kubwa, ili kufidia ile riski ama hatari itayokuja kutokea. Lakini changamoto nyingine inafanya mkopo kuwa juu zaidi, muda mwingine ule uharaka, kwamba kuna mikopo mingine kwamba unataka uipate kwa haraka, ina maana unaiondolea ile taasisi kupata muda wa kufikiria, muda wa kufikiria kwamba ile taasisi inakosa muda wa kufikiria kwamba sasa huyu mtu anastahili ama kuna hatari kiasi gani ya Poteza mkopo. Kwa hiyo lazima akupe ule mkopo kwa gharama ya juu, ili akihofia kwamba akipoteza aweze kufidia kile ambacho amepoteza. Kwa hiyo changamoto za kuwa na riba za juu ni hizo, na muda mwingine ile riba inakuwa juu ama chini inategemea na mwenyewe yule aliyepewa mkopo. Muda mwingine inamgusa huyu aliyepewa huu mkopo kama mteja, anawenda kuwekeza wapi? Na ndio sasa dhana wengine wanasema kwamba amepewa mkopo kausha damu. Hamna, kwamba mikopo mingine ile ile unaosema kausha damu, lakini mwingine ameweza kuchukua na ameweza kurejesha. Kwa sababu gani huyu amesema kausha damu? Kwa sababu ameuchukua ule mkopo, ameshindwa kuwekeza kulingana na masharti ya ule mkopo. Kwa mfano kwamba wewe umepewa mkopo kwamba labda umepewa 100,000 ambayo inahitaji urejeshe 10,000 kila mwezi. Sasa wewe umeenda kuwekeza katika sehemu ambayo inakuzalishia faida labda ya shilingi 2,000. Kwa hiyo kwa moja kwa moja utaona mkopo kwamba una gharama za juu. Kwa hiyo changamoto nyingine, huyu aliyepewa anajua huu mkopo unahitaji urejeshwe saa ngapi, kwa kiasi gani, na muda gani, ili aweze kutii kwenda na masharti ya ule mkopo. Kwa hiyo mwisho wa siku anajikuta kwamba hawezi kurejesha, anasema gharama za juu kwa sababu yeye ameshindwa kuwekeza sehemu sahihi.
Kuna kitu kingine ambacho labda ningependa kujua. Hii teknolojia tunaona inakuwa kwa kasi sana, kwa kasi mno. Wewe unaona ni jinsi gani teknolojia inaweza ikachangia upunguzaji wa gharama zile ambazo ziwe nafuu au ukuzaji wa zile gharama katika mikopo? Teknolojia ina mchango gani, au inaharibu au inakuza? Nini mchango wako?
Umeongea kitu kizuri kwa kweli. Teknolojia kwa sasa ndio kila kitu, na kwenye hizi taasisi zimekuwa zikilazimika kuweza kujihusisha na hizi teknolojia ama kutumia hizi teknolojia. Hasa kwenye SACCOS sasa hivi tumekuwa kuna msukumo huo, kuna harakati hizo za kuhakikisha kwamba kila SACCOS inaweza kutumia teknolojia, sio tu katika masuala ya uhifadhi wa hesabu zao, lakini pia katika swala la kuwezesha utoaji na urejeshaji wa mikopo. Nirudi kwenye swali lako kwamba teknolojia itawezaje kupunguza hizi ama kuwezesha SACCOS kutoa mikopo kwenye gharama nafuu. Ni pale tu kwa sababu unajua gharama za mikopo zinatengenezwa na uendeshaji wa hiyo mikopo, swala la utoaji na urejeshaji.
Yeah.
Kwa hiyo ukitumia teknolojia ina maana utarahisisha na utapunguza gharama za uendeshaji katika swala la urejeshaji na utoaji wa mikopo. Kwa hiyo itasaidia SACCOS kupunguza zile gharama. Zikiweza kupunguza zile gharama, kwa hiyo wataweza kupunguza ile riba juu ya mikopo. Kwa hiyo itamsaidia mwanachama wake. Lakini pili, kwamba unapotumia teknolojia utawezesha urejeshaji kuwa rahisi. Kwa hiyo utapunguza pia ile hatari ya kupoteza ile mikopo. Unaweza ukafanya ile unasema automation, kwamba mtu akarejesha moja kwa moja kama tunavyoona kwenye mitandao ya simu, mtu anakopa na anarejesha moja kwa moja pasipo kwenda kufuatwa ama kugongewa mlango.
Yeah.
Kwa hiyo itarahisisha kupunguza hatari. Kwa hiyo ikipunguza hatari, na hatari ni sehemu ya gharama za mikopo, kwa hiyo SACCOS itaweza kupunguza gharama za mikopo.
Unadhani SACCOS zinaweza zikafanya nini ili kuwezesha kutoa gharama nafuu kwa mikopo ambao wanaitoa?
SACCOS ili iweze kutoa mikopo kwa gharama nafuu, nimeisema wazi kwamba ili waweze kutoa mikopo yao kwa gharama nafuu, lazima waweze kujikita kuwahamasisha wanachama waweke akiba kwa wingi zaidi. Wakiweza kuweka akiba kwa wingi zaidi, ina maana wataweza kujikopesha kwa kutumia mtaji wa ndani. Na watakapoenda ina maana kwenye kujadili riba juu ya mikopo kwenye mikutano mikuu yao kama ya wanachama, ina maana wataweka riba ya kiwango cha chini na wanachama watafikia ile mikopo kwa gharama nafuu. Lakini pili, tumetoka kukisema hapa katika matumizi ya TEHAMA, ili kupunguza hatari ya kupoteza na kupunguza unajua ile mikopo kwa mfano inayotolewa kwenye SACCOS za wafanyakazi inakuwa rahisi kwa sababu ni automatic, moja kwa moja mtu anakatwa huko. Kwa hiyo sasa ukiweza kutumia TEHAMA ina maana inarahisisha ukusanyaji wa hiyo mikopo na inaondoa ile hatari ya kupoteza hiyo mikopo. Kwa hiyo matokeo yake mwisho wa siku kunakuwa hakuna sababu ya kuweka gharama za juu kwa sababu mikopo inarudi kwa wakati.
Asante sana, tumejifunza vitu vingi sana kupitia mazungumzo ya leo. Hata mimi kwa kweli nimejifunza. Lakini jamii ipo inatuangalia, jamii ipo inatusikiliza. Leo hii jamii ikikuuliza ni kwa nini tuchague SACCOS, Na sio taasisi nyingine za kifedha?
Asante, ni swali zuri na labda tu tuongezee. Unajua fursa za mikopo zimefunguka zaidi hii miaka ya karibuni. Na kila mwananchi sasa hivi ana uwezo wa kufikia fursa ya mkopo ama kupata mkopo. Lakini sasa changamoto imekuwa kwamba kwenda kufikia kwenye taasisi sahihi kulingana na mahitaji yake, kwamba hii ndiyo taasisi sahihi kulingana na mahitaji yao, imekuwa changamoto. Na hata serikali wameiona kwamba wamegundua kwamba pamoja na kuwa na fursa za watu kufikia mikopo, kumbe watu hawana elimu ya fedha ya kuwawezesha kujua kwamba upi mkopo sahihi kulingana na mahitaji yake. Ndio maana watu wanasema sasa bwana kuna mikopo bwana kausha damu na nini. Ukiangalia sio mikopo kausha damu, kwa sababu kuna wengine wanachukua na wanaweza kurejesha. Ni kwamba yule mtu ambaye sio sahihi ameenda sehemu sio sahihi ya kwenda kuchukua mkopo, ana mwisho wa siku anashindwa na anajikuta kwamba yale masharti yanamkaba, ile riba inamkaba, kwa anasema bwana huu mkopo ni kausha damu, lakini kuna watu wanaenda kuchukua na mikopo hiyo wanarejesha. Kwa hiyo nikirudi kwenye swali lako, ni swali zuri kwamba umeweza kuangalia taasisi mbili tu hapa umezileta mezani kwamba hapa kuna labda kuna SACCOS na taasisi nyingine za kifedha umeweza kuainisha labda ni benki. Mimi niseme SACCOS ni bora zaidi. Kwa sababu gani SACCOS ni bora zaidi? SACCOS sio tu inamfanya mwanachama achukue mkopo na aondoke. SACCOS inamfanya mwanachama, inamfanya yule mteja awe mwanachama kwanza wa SACCOS. Lakini vile vile SACCOS inamjengea tabia ya huyu mwanachama kuweka akiba. Na inamjenga katika kuchukua mkopo wa kiwango cha chini na kuongezeka taratibu taratibu. Kwa maana ipi? Kwa sababu kule kwenye SACCOS tunasema tutakupa mkopo mara tatu ya akiba zako. Tofauti na taasisi nyingine za kifedha, wakienda tu watakwambia wanakupa tu mkopo pasipokuwa na akiba. Kwa hiyo sisi tayari tunamjengea ile dhana ya kuweka akiba. Ingawa kuna wanachama wengine wanaona kama wanacheleweshwa kwamba bwana weka akiba ndio tukupe mkopo, lakini ni kitu kizuri kinakujengea wewe mwanachama ama wewe unachukua mkopo uwezo kwanza. Kwa hiyo kama unataka milioni 30, sisi tunakwambia weka milioni 10 kwanza, uwe na akiba za milioni 10 ili uweze kupata milioni 30. Kwa hiyo kwanza tunamjengea hiyo kwamba dhana yeye kuweza kujiwekea akiba, lakini kama jinsi tulivyosema kwamba hii pesa anayochukua ni ya wanachama wenzie na riba yake ni nafuu. Faida ya pili ni hiyo kwamba ataweza kufikia mikopo kwa riba nafuu, lakini sio tu riba nafuu, kwa masharti pia nafuu. Unajua SACCOS ina masharti nafuu. Kwa sababu gani SACCOS ina masharti nafuu? Kwa sababu inajengwa na wanachama wenyewe wanaofahamiana, wa eneo moja, wanajua kwamba yule bwana fulani anafanya shughuli fulani, anakaa pale. Kwa hiyo ya masharti nafuu. Lakini pia hata bidhaa zinazotengenezwa na SACCOS zinafanana na yule mlaji na yule mteja. Tofauti kwamba taasisi nyingine kwamba zinatoa huduma labda Tanzania nzima, kwa hiyo kupata bidhaa ambayo itamgusa moja kwa moja yule mhitaji inakuwa ngumu, na matokeo yake sasa mtu anaenda kuchukua mkopo ambao haufanani naye. Anataka mkopo wa kilimo, lakini kwa mazingira yake benki haiwezi kumpokea kumpa mkopo wa kilimo. Kwa hiyo analazimika kuingia kwenye mikopo mingine ambayo haifanani na kile kilimo anachoenda kufanya. Mwisho wa siku unakuta ile pesa inapotea. Kwa hiyo SACCOS ni ya msingi, kwa sababu hata mwanachama atakapofanya marejesho, yani mimi nikichukua milioni 30 ya benki nitakuwa na akiba sifuri. Lakini mwanachama wa SACCOS akienda kuchukua mkopo SACCOS atalazimika kuweka akiba ya milioni 10. Kwa hiyo wote tutafanya marejesho, lakini baada ya marejesho sasa kukamilika, mimi ambaye nimekopa benki sitokuwa na akiba, lakini huyu ambaye amekopa SACCOS mwisho wa siku atabaki na akiba ya milioni 10.
Na
Kwa hiyo hii inamjengea uwezo wa yeye mwanachama kuweka akiba na uwezo wa kifedha zaidi.
Asante. Tumeona tumezungumzia kuhusu mikopo, tumezungumzia fursa mbalimbali ambazo zinapatikana kwenye SACCOS, tumezungumzia faida na changamoto zake kwenye SACCOS. Labda nikuulize mgeni wetu kama una chochote cha kuwaasa jamii. Wewe ni mhadhiri wa chuo kikuu cha ushirika, unakutana na vijana, unawahasa nini kwenye kujiunga na SACCOS? Tunahitaji vijana wengi sana kwenye ushirika. Naona tupo wachache. Watu wengi wanajua SACCOS ni kina mama, SACCOS ni watu wazima. Vipi kuhusu sisi vijana?
Asante sana, umezungumzia swala la msingi.
Kwamba vijana wanatakiwa wahusishwe kwenye masuala ya SACCOS, lakini kwenye masuala ya mazima ya vyama vya ushirika. Unajua, ukizungumzia uchumi katika mtu mmoja mmoja ama uchumi wa kijamii, kwa sehemu kubwa kwa zile nchi ambazo zinazoendelea, unashikwa na vyama vya ushirika. Na vyama vya ushirika tayari vimeshatoa alama kubwa katika nchi yetu. Kwa sababu ukiangalia haya majiji yote unazungumzia Mwanza, Dar es Salaam, Mbeya, yote yametengenezwa na vyama vya ushirika. Hata majengo ya kwanza, magari ya kwanza makubwa. Kwa hiyo vyama vya ushirika ni sehemu ya msingi kutaka kutengeneza uchumi wa mwananchi mmoja mmoja na kuhakikisha kwamba wananchi wanamiliki uchumi wao. Kwa hiyo mimi ni wahamasishe tu vijana, na kumekuwa na hamasa kubwa sasa hivi, wamekuwa wajitahidi, wale ambao wapo kwenye bodaboda wanajitahidi kwenye bodaboda zao kutengeneza SACCOS. Unaweza ukaona kila mmoja anafikia kifaa chake. Lakini umeona sasa hivi kuna taasisi nyingi zinajiingiza katika kuwakopesha vyombo vya moto, bajaji, bodaboda vijana.
Yeah, ni kweli kabisa.
Sasa kumbe vijana wale wangeweza kuhamasishwa wakatengeneza SACCOS yao, wangeweza kupata vile vyombo kupitia SACCOS yao kwa gharama nafuu. Kwa hiyo unaona kwamba hapo kwamba SACCOS ni swala la msingi. Kwa hiyo sisi tu kama watu ambao tunahamasisha maendeleo tuendelee kuhamasisha. Lakini cha mwisho ambacho nataka nizungumzie ni swala la elimu ya fedha. Kwamba serikali kupitia Benki Kuu imekuwa imetoa mtaala na imekuwa ikiwarasimisha waelimishaji wa elimu ya fedha kwa jamii, ili jamii nzima ipate elimu ya fedha kwa wale ambao wapo shuleni na kwa wale ambao wapo nje ya shule. Kwa hiyo niwahamasishe jamii kwamba kuitafuta elimu ya fedha popote pale ilipo, ili kuweza kupata huduma sahihi za kifedha, kwa sababu kwenye swala la fedha kulikuwa na changamoto nyingi. Sasa hivi watu walikuwa wanaibiwa pesa zao, lakini watu ndo kama hivyo wanasema kwamba wanapata mikopo yenye changamoto, wengine wanadhalilishwa kwa kupitia mikopo. Kwa hiyo ukipata elimu ya fedha, nafikiri watakuwa katika sehemu nzuri ya wao kuweza kupata mikopo sahihi na kuweza kujiendeleza. Asante sana.
Asante sana mgeni wetu kwa kuwa nasi hapa.
Asante.
Mpenzi mtazamaji, tunashukuru sana kwa kusikiliza kipindi hiki cha leo na kufuatilia episodi hii ya leo. Ili kupata mafunzo mengi zaidi katika ushirika na nyanja mbalimbali za kijamii, tunakukaribisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya SCCULT Online TV na pia kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Instagram pamoja na TikTok inalokwenda kwa jina la Pawa Pod Podcast. Karibu sana.